Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni zaidi ya wakazi 200 wa mtaa wa Muhuji kata ya Kizota wakiandamana kutoka hapa kwenye makazi ya Waziri Mkuu eneo la Mlimwa C kuelekea kwenye ofisi za Jiji la Dodoma ambapo wameamrishwa kwenda hapo.
Kwa majina naitwa Shabani Simba, ni mwenyekiti wa kamati ya makazi. Tumekuja kwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kuja kupata suluhu juu ya maeneo yetu ambayo yamevamiwa na wawekezaji ambao wanakuja na askari kuja kujenga viwanda, wanaondoa nyumba za watu ambazo wanaishi. Na majibu ambayo tumekutana nayo hapa, tulikuja Jumamosi tukaelekezwa kwamba twende kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Akatoka mkuu wa wilaya akaja site akatoa maelekezo kwamba lile zoezi lisitishwe, wawekezaji wasiendelee na ujenzi mpaka tutakapouseto huu mgogoro. Lakini leo asubuhi wamekuja tena na askari, wameendelea na zoezi la ujenzi. Tukawa tumekuja kwa Waziri Mkuu na hivi tumeelekezwa twende ofisi za mkurugenzi wa jiji ambako yuko mkuu wa mkoa pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa jiji kwa ajili ya kwenda kuzungumzia hili swala na kupata ufumbuzi. Na hili linakuja baada ya mkurugenzi wa jiji tangu mwaka jana mwezi wa 7 2022 alitoa tamko la kuja kurasimisha kutoa viwanja 400 kwa ajili ya wale wananchi wa maeneo yale. Lakini baada ya tamko hilo pameendelea kuwa na ubomoaji. Baadaye akaagiza wakuu wa idara wakaja katika lile eneo wakatoa maelekezo kwamba watarasimisha kipande ambacho kiko ndani ya lile eneo. Baada ya hapo kilichoendelea ni wawekezaji kuwa wanakuja kubomoa na lile zoezi hatujui limefikia wapi. Na tumeandika barua kwa ajili ya kukumbushia ofisi ya mkurugenzi nini kinaendelea. Mpaka sasa hivi haijajibiwa barua na hatukutani nao watu wa ofisini, wanatukwepa na kutuzungusha.
Wakazi hawa wamesimamisha shughuli kwa saa moja katika ofisi za Jiji la Dodoma wakitaka wasikilizwe kutokana na nyumba zao kubomolewa. Wakiwa jirani na nyumbani kwa Waziri Mkuu, walielekezwa na ofisa mmoja kwamba waende ofisi za Jiji la Dodoma, kwani tayari mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule pamoja na mkuu wa wilaya ya Dodoma wamepigiwa simu ili wawasikilize. Majira ya saa 6 mchana, wakazi hao ambao walifika eneo hilo wakiwa wamekodi kosta na baadhi kupakizana katika bodaboda, walifika katika ofisi hizo majira ya saa 6:30 mchana na kuanza kuimba nje ya ofisi hizo wakitaka wasikilizwe. Ilipofika majira ya saa 6 na dakika 45, huku shughuli zikiwa zimesimama, alitoka mstahiki meya wa Jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe na kuwasikiliza huku akiwataka kutafuta eneo lingine la kuzungumzia kutokana na shughuli katika eneo hilo kusimama.
Ikiwa ni pamoja kwamba haya ni maeneo watu wanafanya kazi, si ndivyo? Si ndivyo? Na wala hatutaki uzuri wa madai yenu upotee kwa jinsi mnavyowasilisha, si ndivyo? Kama haki ipo iwasilishwe kwa nidhamu vizuri zaidi. Hilo litabaki lipo wazi. Hili ni eneo ambalo watu wanafanya kazi, nyingine kazi hizo ni za kuwahudumia, si ndivyo? Kiongozi wenu nani?
Mwenyekiti wa kamati ya ufuatiliaji ya makazi katika mtaa wa Muhuji, Shaban Simba, amesema kila siku wamekuwa wakizungushwa huku baadhi ya watu wenye fedha wakiendelea kujenga katika maeneo yao yaliyobomolewa. Hebu mtazamaji usikie hiki kinachoendelea.
Samani mstahiki meya, wewe ni wa kwetu. Sisi tunaomba hili la leo hatulizungumzie ukumbini, tukalizungumzie saiti. Kinachotuumiza sisi kila siku tunaendelea kuteseka ni kwa sababu viongozi hawatoki kuja saiti. Kila siku tunakutana ofisini, tunazungumza ofisini, tunayamalizia ofisini na maamuzi hayatekelezwi. Kwa hiyo tufike saiti muone hizi kaya 700 tunazozizungumza ambazo zipo kule zinatakiwa zibomolewe. Muone mazingira ya askari wetu watavyokuja kufanya kazi kule, ili mjue ni kwa nini sisi tunakimbia shughuli zetu, tunakimbia miji zetu, tunakuja maofisini. Lengo sio tuzungumzie hapa, tutoke nao twende saiti. Hilo ndio ombi letu. Na Mheshimiwa DC amenitumia ujumbe hapa, ameniambia yafuatayo, ninasoma SMS yake. Oh, poleni sana.
Nilikuwa kwenye kazi mkutanoni, naingia hapa kwa Mheshimiwa RC, kuna kikao, halafu nitatoka na wataalamu wote hapo, tukutane ofisi za jiji, tuko pamoja, tukutane hapo. Naomba msubiri, msikate tamaa. Hii inaelekeza nini? Ofisi za jiji. Tunaomba sisi tuwe wavumilivu.
Ofisi za jiji ziko sehemu mbalimbali. Baadhi ya ofisi Oho,
Halo? Naomba tuwe na utulivu. Anayezungumza tumpe nafasi. Kama kuna hoja tutajibu kwa hoja.
Ofisi za jiji mahali ambapo hata sisi wenyewe tunakutana tukiwa na idadi kubwa ni ukumbini. Kwa hiyo hakukosea. Haya ni maelezo ya nyongeza kwamba ofisi za jiji sio hapa peke yake, ofisi zingine ziko pale ukumbini. Ni juu yenu kuamua kuangalia mfanye kitu gani, lakini nimeona kwamba mkuu wa wilaya ametoa maelekezo sahihi kabisa.
Asante.
Ametangulia kuwapa pole, si ndivyo?
Ndio.
Amewaomba uvumilivu, si ndivyo? Na sisi tunaongeza katika maagizo ya DC kwamba tukutane ofisi za jiji, lakini busara ituongoze, si ndivyo?
Sawa.
Hapa wananchi wenzenu kutoka sehemu nyingine wanaweza kukwama kupokea huduma. Mimi nawashauri tu kabisa twende ofisi za jiji kule kwenye ukumbi ambako ndio tutaongelea.
Sasa Mheshimiwa Meya, siku ya Jumamosi wananchi hawa nisikilize kwanza, ungenisikiliza kwanza.
Naomba haya tukaiongelee kule.
Ungesikiliza. Wananchi hawa unaotuona hapa tulivamiwa siku ya Jumamosi asubuhi na maaskari.
Tulikuwepo.
Na kina mama wanatishiwa kabisa kupigwa marisasi, wanaambiwa tutawaua hapa, tumekuja hapa sisi tuna kibali chote. Kama mnaona sisi hatuko hapa, pigeni simu kwa RPC. Tukaondoka wananchi kama unavyotuona, tukaenda ofisi ya waziri mkuu kule juu. Kufika kule tukapewa mwongozo wa kuja kuonana na RC na DC na mkurugenzi. Tukaonekana tukutane wapi? Site. Akaja mkuu wa wilaya Godwin Gondwe anayekaimu. Baada ya kufika pale, wale maaskari kwanza, wakati tunaanza kusogea kule na mkuu wa wilaya wakataka kukimbia, wananchi wakazuia ile gari. Na beji zao zile walikuwa wamezivua. Inamaanisha nini? Maaskari. Baada ya kufika pale, lakini wale taarifa zilizopo hawakuja hata kwa kibali chochote kule, na watu wa jiji baadhi walikuja kutoka hapa wakasema hawawatambui kule kuwepo kwao.
Wakina Sabiti.
Je, wananchi hawa wakiamua kutumia mishale, mikuki, mapanga, marungu, tutakalika hapa? Meya utakaa ofisini? Lakini leo hii tukiwa Mheshimiwa DC ametangaza na kutuambia mbele ya wale maaskari, mbele ya OCD kwamba kaeni kwa amani na mpaka ili jambo litakapofanyaje tatuliwa. Akateua viongozi wa ngapi? Watano kuja hapa. Tukaja Jumatatu toka saa 2 mpaka saa 12 jioni, tukaondoka hapa kweupe. Jana tukaambiwa tukutane ofisi ya mkuu wa wilaya saa 9, tukakaa pale mpaka saa 12, tukaambiwa tutapigiwa simu leo na Mheshimiwa DC. Lakini leo hii wakati tunasubiria simu za Mheshimiwa DC, polisi wameshaingia tena site, wako na watu kule. Ina maana amri ya Mheshimiwa DC ambaye sisi tunasema ni rais wa wilaya inapuuzwa na watu wachache.
Ina maana yeye yuko juu, yuko juu, yuko juu ya DC.
Hawa waliokuja wako juu ya sheria, juu ya DC ambaye ameteuliwa na Mama Samia. Sasa sisi kilio chetu hiki ni kwamba waziri mkuu ajue, mama hajue, na wakurugenzi na wewe Mheshimiwa Meya ujue tunachoteseka kule. Tunachoomba sisi kuongea sio hapa.
Ina maana wako juu yake.
Twende kwenye eneo la tukio. Kuna watu wanalala kwenye mahema.
Sasa hivi watu wanaendelea kule.
Watoto wadogo mpaka sasa hivi kina mama wako nao watoto hata kula hawajala.
Ina maana anawazidi, ina maana anayeendelea mzee inaonyesha kwamba anawazidi mamlaka.
Toka saa 2 asubuhi mheshimiwa. Nashukuru mzee.
Ambaye mko ofisini, yeye anawazidi mamlaka kwa sababu kuna polisi ambao mnalipa mshahara ni kwa hela zetu, lakini sasa hivi wameshika hizi bunduki wanaenda kufanya kazi. Mmetoa agizo kwamba eneo lile lizuiliwe lifanye kazi, si ndio? Lakini sasa hivi watu kule pale wana bunduki, wana magari yetu ya serikali ambao wanaendelea kufanya kazi. Tunafuta sisi ambao watu wa kodi.
Jamani, tusikilizane. Mpaka tumefika hapa leo hii ni kwa sababu ya tamko la mkurugenzi wa jiji la kuja kutoa viwanja kwa ajili yetu baada ya kuwa anatambua uwepo wetu na uhalali wetu, si ndivyo eh? Kutokana na hayo, leo tumefika hapa kwa sababu ya kuto kupata nafasi ya kusikilizwa. Tumekuja baada ya kuona kwamba sasa tunaweza tukaja kusikilizwa tukiwa katika maeneo haya. Maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya yametuelekeza wazi kwamba atukute, tuvumilie, atukute katika ofisi za jiji. Kwa hivyo basi, kama kuna ridhaa Hizi mimi ninavyofahamu hizi ndio ofisi za jiji. Tukae kwa utulivu, tusifanye vurugu, tusiimbe, tusifanye kero ya namna yoyote ili wenzetu wengine waendelee kuhudumiwa. Sisi tuna changamoto, lakini kuna wenzetu wana changamoto pia, pengine zinaweza zikawa ni muhimu kulikoni za kwetu, au zinaweza zikawa ni nzito pia kama za kwetu au zaidi ya za kwetu. Kwa hivyo basi, mimi ninaheshimu uzito wa changamoto tulionayo, lakini isipelekee kusumbua watu wengine wakashindwa kuhudumiwa. Tuwe na utulivu. Tumekwisha fika hapa, maelekezo tuliyopewa tutakutwa hapa na viongozi wetu. Sawa, tumetoka ofisi za Waziri Mkuu, tumeelekezwa kwamba anakuja DC, RC na mkurugenzi, tutazungumza nao pamoja na wakuu wa idara. Kwa hivyo basi, tusidisturb mazingira, tupate utulivu wakati tukisubiria viongozi waje, tuje tufanye mazungumzo. Na sisi tutafikisha maombi yetu namna salama ya kuweza kufanya haya mazungumzo, ili tusije tukaonekana kwamba tunadai haki, lakini katika kudai kwetu haki tukatengenezewa mazingira ya kuonekana tunafanya fujo na hatimaye tukapoteza kile ambacho tunastahili kukipata. Kwa hiyo niwaombe tuwe watulivu, tusubirie.